Kama unajiandaa kuwa kwenye mahusiano na mwanaume wa zaidi ya miaka 35, labda kuendelea kwa mpaka miaka 50. Yes, amekuambia yuko single, hajaoa kabisa na anataka kuingia kwenye mahusiano na wewe. Hii si hali ya kawaida kukuta mwanaume wa miaka zaidi ya 35 yuko purely single. Kwa hiyo usisikilize kwenye maneno tu, kwa sababu hapa kuna hatari ya kudanganywa. Akiwa muwazi si okay. Kwa nini? Kuna visababu fulani hivi. Pengine anaweza akawa aliwahi kuoa lakini hakudumu kwenye hayo mahusiano, wakaachana. Pengine tayari yeye ana watoto. Pengine nyumbani kwao aidha ni mtoto wa kipekee, ma first born au ma last born, wale ambao yani kudetach kutoka nyumbani sio rahisi. Kwa hiyo yupo tu, lakini pengine ameshakosa ule moyo wa kupenda na kuishi kwenye mahusiano ya kudumu. Unajua, kadiri umri unavyozidi kuwa mkubwa ndivyo unavyozidi kupunguza hamu, unavyoishiwa ile hamu ya kukaa na mwenza wa kudumu au kuwa na maisha ya familia. Ndio maana ukiwa zaidi ya miaka 35 unaweza ukajikuta tu unaanza kuopti kutaka kuoa, unataka tuwe na watoto ila usioe. Si unaelewa? Kuna namna fulani hivi hamu ya kukaa kwenye mahusiano au maisha ya kifamilia inaanza kupungua. Ndio maana kuna umri wake hivi. Yes, kuna umri wake upo. Kwa hiyo nachotaka wewe ongeza umakini, kwa sababu hawa ambao wako zaidi ya miaka 35 na wana claim, wanadai kwamba wako purely single, ni bora ukaingia naye kwenye mahusiano ukiwa umemjua vizuri, hata kama ana watoto, hata kama kuna changamoto fulani anayo, hata kama kwa namna yoyote amekuwa wazi na umemfahamu vizuri, ni bora kuliko kuja kushtukizwa baadaye. Umeingia naye kwenye mahusiano, baada ya miezi kadhaa, miwili, mitatu, ndio unagundua kumbe huyu aliwahi kuoa, kumbe huyu ana watoto tayari, kumbe huyu nyumbani kwao moja mbili tatu, anawasikiliza sana nyumbani, kumbe huyu hana ule moyo wa kupenda kwa dhati, yupo yupo tu ili mradi na yeye aonekane ameoa, au ameoa kwa sababu anataka kusaidiwa kazi nyumbani. Kwa hiyo ni lazima uwe makini eneo hilo.